One SK News.
Teuliwa kimkoa kufanya maadhimisho ya sherehe za Muungano ambayo hufanyika kila mwaka tarehe 26 ya mwezi wa 4. Kwa hiyo kumbukumbu hiyo kwa mwaka huu wa 2023 kimkoa wa Mbeya imeteuliwa wilaya ya Mbeya kuwa mwenyeji wa shughuli hiyo. Kwa hiyo niwaombe wananchi wajitokeze kwa wingi. Kauli mbiu ya mwaka huu itakuwa ni umoja na mshikamano ndio nguzo ya kukuza uchumi wetu. Hiyo ndio kauli mbiu ya mwaka huu wa 2023 ambapo sherehe hizi tutaziazimisha pamoja kimkoa katika wilaya hii ya Mbeya pale katika viwanja vya stendi ya Kabwe, na tunaomba wananchi wetu wa wilaya hii ya Mbeya wajitokeze kwa wingi kupokea wageni pamoja na maandalizi mazuri ya sherehe hizi za Muungano ambazo ni sherehe za kihistoria. Na maadhimisho haya ambayo ni ya mwaka wa 59 sasa toka Tanzania na Zanzibar zimeungana, Tanganyika na Zanzibar zimeungana. Kwa hiyo tutafanya mambo mengi kwa pamoja, ikiwemo tutapata historia ya wazee wetu waweze kutupa mabadiliko ya kisiasa, kiuchumi, kiafya, kielimu toka muungano ulipoanzishwa mpaka sasa, kama wao wananchi wa Mbeya wamefaidika na nini au wanaona mabadiliko gani. Kwa hiyo hiyo ni moja ya activity ambazo zitakuwepo siku hiyo. Lakini pia sisi kama wilaya ya Mbeya tunataka tuainishe maeneo machache ambayo tunaona ni mabadiliko makubwa katika nyanja zote, hususan katika maisha ya wananchi wetu. Moja kubwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao unafanywa na serikali hii ya awamu ya sita, ambayo pamoja na mambo mengine inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye moja ya faida za muungano wetu pia ni aina ya uongozi tulionao. Uongozi wetu mara nyingi una sura ya kimuungano. Hata rais tulionaye sasa origin yake ni upande wa pili wa taifa letu, lakini kwa sababu muungano hupo hatuoni hiyo utofauti. Ni uongozi ulio madhubuti, ulio thabiti, unaoshabihisha muungano huu. Lakini pia katika utawala wake wa miaka miwili na miezi kadhaa sasa, tumeona mambo makubwa yanayoendelea katika maisha yetu, hususan kwa wananchi wa Mbeya. Na katika halmashauri zilizoko katika wilaya hii zipo halmashauri mbili, jiji la Mbeya pamoja na halmashauri ya Mbeya DC, ambapo sisi katika wilaya hii tumepokea zaidi ya bilioni 110, zote zikiwa ni fedha za miradi mbalimbali ya kimkakati. Hizi zimekuwa ni fedha ambazo zinatimiza miradi ya miundombinu kama afya, elimu. Nadhani vituo vya afya nyinyi ni mashahidi. Kwa upande wa elimu, moja kati ya kitu ambacho wananchi hawawezi kusahau maishani mwao ni azma ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwekeza kwenye elimu. Madarasa yaliyotokana na fedha za Uviko, madarasa pamoja na miundombinu ya elimu iliyotokana na tozo mbalimbali, zote ameelekeza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini moja ya watu waliofaidika na mchango huo na mchango wake hasa kwenye sekta ya elimu na afya ni pamoja na wilaya ya Mbeya. Tumepokea fedha zaidi ya bilioni 110 pamoja na serikali kuu, lakini na wahisani na mapato ya ndani ambayo mpaka sasa ni zaidi ya bilioni 12 zimetumika kutekeleza maeneo mbalimbali ya miradi kama miundombinu, mazingira, afya, maji. Lakini pia tunafahamu mradi mkubwa wa Kiwira ambao sasa wakandarasi wameshafika na wapo tayari. Muda si mrefu tutawatembelea na kuonyesha wakazi wa Mbeya dhana nzima ya upatikanaji wa maji safi na salama katika wilaya hii, ambayo hiyo nayo ni matokeo mazuri ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo maji yatatoka mto Kiwira mpaka Mbeya na kusababisha upatikanaji wa maji zaidi ya lita 120,000 kwa siku, mahitaji yetu yakiwa lita 90,000. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mtaona kwamba sasa wakazi wa wilaya hii tatizo la maji linabaki kuwa historia, na hata kwa miaka kadhaa ijayo bado population hii ikikua kutokana na ilipo sasa, bado changamoto ya maji haiwezi kuwa ni tatizo. Lakini pili, miradi ya barabara. Changamoto kubwa ya watumiaji wa barabara, hasa barabara ya highway inayoelekea mikoa inayoelekea nchi za jirani, ambapo kupitia Tunduma, changamoto kubwa ilikuwa ni hapa katikati ya jiji. Sasa Mheshimiwa Rais ametoa fedha zaidi ya bilioni 110 kuhakikisha mradi huu unatekelezwa kwa ni barabara 4, na swala zima la changamoto hii ya barabara hii kuu kwa maana ya malori, ajali za mara kwa mara, Yote zitakwisha kwa ujenzi huu wa barabara ya njia nne. Ni ujenzi wa kilomita zaidi ya 34 na utaanzia eneo la Nsalaga mpaka airport na kuendelea moja kwa moja mpaka Tunduma. Lengo ni kuhakikisha adha ya usafiri inakuwa historia, lakini pia mgogoro mkubwa uliokuwepo kati ya bajaji, bodaboda na daladala na wenyewe unakwenda kuisha, lakini pia utabadilisha taswira ya jiji letu la Mbeya. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa. Baadhi mradi wa TACTIC ambao unafadhiliwa na World Bank, mmoja ya washirika wetu wa maendeleo Tanzania. Kwa hiyo mradi hii nayo ni inaanza kipindi cha mwisho wa mwaka huu wa kifedha. Kwa hiyo mchakato uko mwishoni. Tunatarajia kuona sasa barabara zetu za ndani ambazo zitapunguza usafiri na adha ya usafiri kwa wananchi wetu, hususan wanaotoka barabara kuu sasa kuingia barabara za ndani. Hiyo ni complement kutokana na miradi inayoendelezwa na TARURA kupitia taratibu zao za kikandarasi. Jambo la kwanza ilikuwa ni shughuli ya kimazingira, usafi wa mazingira pamoja na utunzaji wa vyanzo vya maji. Leo wilaya ya Mbeya tumeshiriki zoezi la usafi katika stendi ya Nane Nane na kuhamasisha wakazi wa pale kufanya usafi, ikiwa ni moja ya mwitikio wa sherehe hizi. Kwa hiyo shughuli za usafi na mazingira zitafanyika kila kona ya wilaya hii. Kwa hiyo leo pale ilikuwa ni moja ya kama ufunguzi au kuonyesha chachu ya namna shughuli hizo zinavyotekelezeka. Lakini shughuli ya pili ambayo tutakayoifanya kama wilaya ni kushindanisha wanafunzi insha kuhusu muungano. Wanaelewa nini kuhusu muungano, wanataraji nini kwenye muungano. Lengo letu ni kurithisha historia hii kwa vizazi kutoka kimoja kwenda kingine. Wanafunzi katika ngazi mbalimbali wanashiriki zoezi hili na mwisho wa siku watapata zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri, lakini lengo kuu ikiwa ni kurithisha historia ya muungano kwa vizazi vinavyotufuata. Maana jambo hili la kihistoria, so tuna jukumu pia la kurithisha elimu hiyo kwa wadogo zetu. Lakini la mwisho itakuwa ni michezo na sanaa mbalimbali, michezo mbalimbali pamoja na sanaa, ikiwa ni kuchachusha sherehe hizi, lakini lengo kuu ni kuifanya jamii kuwa kujua faida za muungano, lakini pamoja na kupata historia kamili ya muungano na kuona tofauti ya tulipokuwa kabla ya muungano na sasa. Hii ni miaka 59, ni umri wa mtu mzima. Kwa hiyo tutapata wazee ambao wanajua vizuri historia hii na watapata fursa hii kuelezea ilikuwaje muungano huu, toka watu muungano wanaona mabadiliko gani mpaka sasa, pamoja na mambo mengine mengi. Najua hawatasahau uwepo wa bima ya afya au kutibiwa bure kwa wazee. Hii ni moja ya mafanikio ya muungano huu, ambapo wazee sasa wanapata huduma hiyo bila changamoto yoyote kwenye hospitali zetu na wanapata vibali hivyo kutoka halmashauri zetu na kutoka ofisi za DMO.
One SK News.